Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Yes, bana, I hope chako uko poa na unaendelea kuenjoy life, au sio? Ni time nyingine tena ambayo na kubless kwa exclusive interview na Abi Kubanga. Ni case kwamba ulikuwa umemiss huyu mshikaji, ni huyu hapa na kusogezea interview yake ambayo ina details za kutosha. Unaweza kaniita Iman, niko hapa kukucharazia hii interview, au sio? Lakini kuna jambo moja ambalo nataka unisaidie. Kuna mwimbaji mmoja hivi wa Injili ambaye anafanya vizuri sana na channel yake hapa YouTube inaitwa Bon Xavalino, lakini pia nitakuwekea linki ya hiyo channel hapo kwenye description ili uweze kusubscribe hiyo channel aweze kufikia malengo ambayo anayataka. So kama unapenda mziki mzuri wa Injili unaweza ukaifuata hiyo channel ambayo inaitwa Bon Xavalino. Nimekuwekea hapo linki kwenye upande wa comment section. Naomba uende ukasubscribe ili mziki jamaa uweze kufika mbali. In case kama unapenda mziki wa Injili. Nakutanisha na Abi Kubanga leo, tunapiga naye story hapo uweze kujua ni kitu gani ambacho leo Abi ametuletea. Bana, mambo vipi?
Fresh, niambie mzee.
Kwema?
Alhamdulillah.
Kofia bado hazija expire, unaona toka mchukue tuzo hadi leo mko nazo.
Zita expire mwaka huu tena, hizi kofia hizi haziwezi ku expire mzee. Ya. Sababu ilikuwa kubwa sana hii.
Okay, Abi Kubanga, mimi nikija kwako hapa siku zote nilikuwa nikipenda kuzungumzia masuala ya muziki kwa sababu siku zote Abi umekuwa ukiuchambua muziki na lifestyle ya wasanii. Watu wamekuwa wakipenda sana kile ambacho umekuwa ukifanya. Tumeiona ngoma ya Diamonds Mapozi, tumeiona ngoma ya Harmonize. Nataka nifahamu unazizungumziaje hizi ngoma mbili zote?
Kwanza kabisa tuwezi kufananisha Bongo na Marekani. Umeshanielewa? Yaani ukiangalia nyimbo moja ni local na nyimbo moja unaona imefanywa ki international, umeshanielewa? Kwa hiyo tunapozungumzia I Made It, tunazungumzia nyimbo nyingine kabisa. Kwanza hatuwezi kuzungumzia I Made It tukazungumzia na Matikiti bro. Hivyo ni vitu viwili tofauti, itakuwa ni uongo, umeshanielewa? Kwa sababu I Made It tunaona kabisa ni international collab, kashirikisha wasanii wakubwa, umeshanielewa? Na mule ndani ukisikiza mashairi, ukisikiza mistari ya wale wasanii, unaona kabisa ni vitu ambavyo vimepangwa kwa ajili ya kusikiza watu wengi, umeshanielewa? Tofauti na huu muziki ambao unajua kabisa huu muziki unaishia mkata tu hapo mzee.
Muziki gani ambao unaishia mkata?
Haya matikiti sasa, matikiti sema nani wanakuelewa matikiti sasa? Wewe umeona hata ukiangalia list ya Rick Ross ya wasanii wa Afrika ambao yeye amewataja, unaona amemtaja Matikiti. Umeshaelewa? Ya, kwa sababu anajua kabisa yule jamaa hana focus tena. Kama alikuwa nao ni zamani, lakini sasa hivi ameshashindwa. Amodi Bongo ndio maana anafanya kazi sasa hivi na wazawa na anajifanya anawapenda sana wazawa, wakati hao wazawa mara kwanza alikuwa anawa ignore, sasa hivi amechoka, anatafuta msaada, ndio anakimbilia tena kwa wazawa. Lakini Konde sasa hivi ndio wakati wake. Na ndio maana amefanya ile I Made It, yuko na Bob Shmurda, ana focus mbali, ana target za kutangaza nchi yetu kufika mbali, umeshanielewa bana. Kwa hiyo I Made It haiwezi kufanana na ile ngoma hata siku moja bro. Kwa mtu yoyote ambaye anajua muziki, anafuatilia muziki, anajua tu hapo kuna wabongo tunapiga piga kelele tantalia tantalila tu zile moja na mbili na nini, umeshanielewa. Katika ushindani, yani tuna ushindani wa muziki kama ushindani wa Simba na Yanga, kama wa kwenye mpira, umeshanielewa. Kila mtu anavutia kwake, lakini ukweli wanaujua kwamba huyu jamaa sasa hivi ameshaferi, umeshanielewa. Huyu sasa hivi anaangalia bongo tu, anaangalia muziki wa nyumbani. Huyu dogo ndo bado ana vision kubwa, anafikiria muziki kusogeza mbele, umeshanielewa. Ndio maana ameenda kufanya ngoma na wasanii kama kina Bob Shmurda, na bado kuna ngoma nyingine na Meek Mill, kuna ngoma na Nicki Minaj, kuna ngoma na Burna Boy, lakini hatua kwa hatua, umeshanielewa. Tumeanza na Meek Mill, tukitoka nani Bob Shmurda, tukitoka hapo Meek Mill huyu hapa, tunaachia ngoma na Nicki Minaj na tunazidi kusogea mbele, umeshanielewa.
Okay, nitarudi hapo ambapo Rick Ross amemtag Harmonize kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao atafanya nao kazi hapa Afrika. Nataka turudi hapa kwa huyu mwanamuziki Diamond Platnumz baada ya kutoa ngoma yake ya Mapozi, au sio? Mlizungumza sana kwamba Diamond ni mtu ambaye atoi collab kwa wasanii wa ndani. Ni kama hapendi kusupport wasanii wa ndani kwa ukubwa ambao alikuwa nao. Akifanya kazi na msanii wa ndani basi kazi itafika mbali na wasanii huko nje tutakuwa wengi sana, tutakuwa tuna deserve kushindanishwa na wasanii wa Nigeria. Kwa nini unasema kwamba Diamond ameishiwa kufanya kazi na watu wa ndani kati hii jambo siku zote lilikuwa linaliliwa, Diamond alifanya?
Hapana, Diamond kipindi yupo kwenye piki ndio itakiwa afanye, kwa sababu ukifanya pale kipindi yupo kwenye piki, maana yake yule msanii ambaye unamshirikisha kama ulikuwa na nia ya kumboost ndio utamboost kweli, kwa sababu ataonekana huko sehemu zingine, kwa sababu wewe ndio upo kwenye time yako, umeshanielewa. Lakini unakuja kufanya sasa hivi too late, nani atafuatilia? Na sasa hivi wewe ushachoka, umeshanielewa. Kuna kile kipindi ambacho yeye angefanya hizo collab kweli zingewaboost wasanii wa ndani, kwa sababu naye kidogo kuna kipindi alishasimama vizuri kwenye soko la Afrika, umeshanielewa. Lakini sasa hivi kafeli. Sasa hivi umefeli ndo anakimbilia tena wasanii wa ndani. Kwani hao kina Baisa alikuwa waoni muda wote?
Mbona kuna kipindi basi alikuwa wa moto, na kipindi wa moto ndio ilikuwa kipindi ambacho kinapendeza wao kufanya nyimbo. Lakini amekuja kufanya nyimbo too late. Sasa hivi Diamond ameshuka. Kwa hiyo hata akifanya ngoma haiwezi kwenda mahali. Umeshanielewa? Hata huyu ambaye alifanya naye ile nyimbo kama tangazo la Belea nani Rick Ross, kwa sababu ile ilikuwa tangazo la Belea ndio liliwakutanisha. Umeshanielewa? Yeye akaipindua kuifanya kuwa nyimbo. Hajamtaja katika list ya wasanii wake Afrika, na hajamtaja ni kwa sababu gani? Kwa sababu anajua huyu jamaa sasa hivi hakuna anachofanya. Afocus mbali na huyu jamaa kwanza anajua kabisa mule msanii hakuna. Hiyo ni dancer. Umeshanielewa? Kila mtu anatambua hilo kwamba hiyo ni Mose Iyobo.
Kwa hiyo ni kama Mzee Yobo tu.
Mose Iyobo alichangamka, yule ni dancer tu, umeshanielewa? Hiyo sio msanii kusema eti msanii mkali kusema atakaa hapa ashindane na kina King, ashindane na kina Konde, ashindane na kina nani, hawezi. Hana uwezo wa kuimba, umeshanielewa? Ndio maana umeona hata mule ameimba na mtoto mdogo tule, at least yule mtoto mdogo kafanya vizuri kwa nyimbo yao hiyo, umeshanielewa? Lakini hamna kitu. Kwa hiyo amepata maarufu ni kwa sababu ya kusheki. Hata zile show ambazo alikuwa anapata Big Brother, sijui Channel O, sijui ni kwa sababu ya kudance. Umeshanielewa? Sio kwa sababu ya kuimba. Pale msanii hakuna bro. Umeshanielewa? Waimbaji ndio hao akina Konde, unaona wanafanya ngoma. Na msanii yoyote anafanya ngoma kwenye mazingira yoyote, umeshanielewa? Anafanya ngoma kwa Kiswahili, anafanya ngoma kwa Kiingereza. Kama ngoma yake unaona imechanganyika Kiingereza, imechanganyika na Kiarabu. Unaona kabisa ni international song. Sehemu yoyote, Qatar, wapi wapi inaweza ikapigwa na watu wakaielewa. Umeshanielewa? Lakini Sadala anaimba Matikiti sasa hivi, Matikiti anaelewa nani? Wewe ndo msanii ambaye ulikuwa unaonekana kidogo na una future, umeshanielewa? Muziki ulishaanza kusogeza sehemu fulani. Tukategemea Wema kutokana na alipambana sana kufundisha Kiingereza, tukajua sasa hivi kidogo itakuwa umenoti baadhi ya maneno utakuwa unaimba kwa Kiingereza, lakini hamna kitu.
Okay.
Dada watu kapoteza muda wake bure, tukamfundisha sana Kiingereza, kila akiamka anamsemesha Kiingereza mpaka wanalala, lakini hamna kitu. Yule kaka bahati mbaya ulimi mzito. Hata sijui tunasemaje.
Okay. Hebu tuizungumzie hii I Made It ambayo Harmonize ameitoa. Tulisubiria kwa hamu sana, eh? Ilitangazwa tarehe 31 ikaahirishwa, imekuja kutolewa hapo juzi tu, au sio?
Yeah.
Hii ngoma kwako wewe umeipokeaje?
Haya ni ngoma kali, ngoma kubwa, si ndio unaona tuna share sana mzee. Ngoma kali, yani hakuna asiyejua hilo kwamba I Made It ngoma kali, kuanzia mwenye Konde kaua, Bubu Shmuda kaua, yule Bain Solo kaua. Yani ukisikiza ile nyimbo unaona kabisa ni nyimbo ambayo imepangwa na inaonekana kabisa kulikuwa kuna mwalimu wa mziki pembeni hapa anasahihisha maneno. Bana, hapo umetamka vibaya, hapo umefanya hivi, hapo umefanya hivi, kwa sababu nyimbo imepangwa vizuri, ipo kwenye utaratibu ambao unaeleweka. Umeona? Mtu yote ukimwambia hii international collab, anaona kweli international collab sana. Lakini sasa ukisikiza nyimbo zingine hamna kitu bro.
Unasema ni international collab, lakini wadau wanakuambia kwamba yule Bob Shmurda ni kama Timbulo tu huku Bongo, huko Marekani ni kama Timbulo tu, ni msanii fulani wa kawaida, ni ashafulia hivi.
Kwani hata wao wamefanya na msanii gani ambaye Marekani yuko piki? Washafanya ngoma na Chris Brown, Justin Bieber? Washafanya ngoma na nani? Wamefanya ngoma na Ne-Yo anakiwaraza. Yaani mkuja kufanya naye ngoma Ne-Yo tayari Ne-Yo anakiwalaza. Ndio amekuja huko Afrika kwenye kutalii tu. Umeshaelewa, akamkamata akafanya naye ile ngoma. Wamefanya ngoma na msanii gani wa maana wa Marekani?
Aliakiz.
Ah, sisi ndio mabibi wenye sasa Alicia Keys wa leo mzee wangu. Alicia Keys kwa hiyo ulianza kujua muziki Alicia Keys ni wa leo. Alicia Keys ameanza kutoka kabla hata kila Chris Brown ambao tunawataja. Kwa hiyo anafanya ngoma na vikongwe tu, hawezi kumpata kijana akafanya ngoma. Ni bora hata Konde mjitahidi kumtafuta Babu Shimada, msanii ambaye alikuwa na trend Marekani, alishaongelewa sana. Hakuna mtu ambaye hajui stories za Babu Shimada. Asha trend sana kwenye mitandao ya Marekani, umeshanielewa. Hata ukienda kwenye account yake Instagram utaona kuna kina Meek Mill, kina nani wana like pale. Umeshanielewa. Ni msanii ambaye anafuatiliwa. Sasa ukija kuniambia Babu Shimada ni msanii mdogo au ni msanii ambaye amedrop sijui nini, mimi siwezi kuelewa. Mimi najua Konde amefanya muziki na msanii kijana mwenzake. Umeshanielewa? Msanii ambaye yupo kwenye age moja, yupo ambaye msanii ambaye naye kule ndo wakati wake na huku Konde ndo wakati wake, ndo wamekutana. Lakini yeye kafanya na wasanii wa Kongo tu. Maana anaonekana yuko na Busta. Sasa Busta Rhymes wa leo mzee wangu.
Abi Kubanga, mimi nataka tuzungumzie ili kiuhalisia zaidi, kwa sababu msanii anavyofanya kazi na msanii mwingine, of course anataka kutanua soko lake la mziki, kupata mashabiki wapya sehemu ambayo anashirikiana na msanii, hasa wasanii wa nje. Harmonize Kenya amefika kikubwa zaidi, au sio? Hatuwezi kumzungumzia jamaa ambaye amefanya naye pale Kenya, tuzungumzie kwa Marekani. Bob Shmurda ni target nzuri kwa Harmonize kwamba mziki wake unaweza kusikilizwa Marekani.
Sana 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 100%, kwa sababu hakuna kitu kinachoanza tu kurupu, umeshanielewa? Hakuna kitu kama hicho. Ili ufanye ngoma na wasanii wakubwa wa Marekani, kuna wasanii wengine lazima utaanza nao, umeshanielewa? Ukuta anataka kufanya ngoma na Burna Boy au ukuta anataka kufanya ngoma na nani, lakini ukuta Burna Boy ndo kamsogeza akamwambia bana, huwa kwanza na Bob Shmurda, kwa sababu mimi sasa hivi niko kwenye lebo kubwa, lebo ya watu, kufanya ngoma itakuwa kazi, sio kirahisi rahisi, umeshanielewa? Huwa na Bob Shmurda ili nikuaminishe. Unafanya ngoma na Bob Shmurda, hata ukimtaka Meek Mill bro, unampata dakika 0.
Hata ukimtaka designer unampata kwa dakika 0, umeshanielewa? Kwa sababu mtu uliyefanya naye ni Marekani, amezaliwa Marekani, amefanya mambo makubwa Marekani na anajulikana Marekani. Umeshanielewa? Kwa hiyo ukishafanya ngoma na Bob Shmurda, msanii yote wa Marekani unaweza kufanya naye ngoma. Msanii yoyote. Kwa hiyo sasa hivi Harmonize tayari ameshafungua njia, ameshajitengenezea mwanya wa kusema bana, hapa sasa naweza nikafanya ngoma na mtu yoyote. Na mtu atakuuliza bana, kuna ngoma gani ulishawahi kufanya na mtu wa Marekani au kuna ngoma gani kubwa ulishawahi kufanya? Akiwatumia tu zile ngoma, wanaona au kweli kabisa wewe verified. Pa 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 pa. Mna organize, mnapiga ngoma.
Okay.
Yeah.
Tunafahamu kwamba mziki, mlaji mkubwa wa mziki ni shabiki, au sio? Na shabiki anaonekana kwa kuviews kazi zako. Ni zile views ambazo zinapatikana inaonekana kwamba watu wanakubali mziki wako. Mwanamziki mkubwa Diamond Platnumz ametamba kwamba wapinzani wake hawana lolote, yeye uko Boomplay ndo anaongoza kwa listening wengi, na amesema ni nchi 7 tu baada ya kuingia mkataba na Warner Bros wale. Mziki wake ulikuwa unasikilizwa kwa nchi 7 tu. Je, ingekuwa worldwide, amumfikie huyu msanii?
Hana lolote na anadanganya watu kwa sababu hapo na listi Australia namba 1 ni nyimbo ya Harmonize I Made It. Tanzania namba 1 kwenye Boomplay, kwenye Audiomack namba 1 ni nyimbo ya Harmonize I Made It. Israeli kwenye namba 1 Audiomack ni nyimbo ya Harmonize I Made It. Ukija DRC Congo iko namba 2 I Made It. Ukienda Kenya iko namba 2 I Made It. Ukienda Mozambique iko namba 3. Ukienda Burundi iko namba 1. Hiyo ya I Made It. Ukienda Qatar iko namba 4. Ukienda Sudan iko namba 5. Denmark iko namba 7. Ethiopia iko namba 7. Ukienda Germany iko namba 25. Ukienda Belgium iko namba 14. Ukienda China iko namba 7. Audiomack. Kwa hiyo ndo anaburuza sasa hivi. Hakuna nyimbo yoyote ya msanii anayetoka Tanzania inafanya vizuri Audiomack zaidi ya ngoma.
Hizo data za kimtandao sasa, Abi Kubanga, tuzungumzie data za mtaani. Nyumba after nyumba, bodaboda after bodaboda, simu after simu, redioni. Mbona mziki kama mziki hatusikii kama hakujatokea kitu vile? Watu wanapiga mapozi, watu wameshatoa na matisheti. Promo hamwezi ndugu zangu.
Kwanza ngoma ni kubwa, lakini kitu kingine ambacho unasahau, huyu jamaa anaimba Kiingereza. Umeshanielewa? Sio kwamba watu wote wanaelewa Kiingereza. Umeshanielewa? Watu wachache ambao wanaelewa Kiingereza. Hii ngoma inafanya vizuri sana Australia wanakoelewa Kiingereza bro, nakutajia. Israeli, nini, ukienda Kenya, ukienda Norway, ukienda Qatar, ukienda Denmark, ukienda Ethiopia, kote inafanya vizuri. Umeshanielewa? Na hata hapa Bongo sio kwamba ifanye vizuri, inafanya vizuri. Hata Single Again ilianzaga hivi hivi. Mdogo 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 mdogo, mwisho wa siku imetuletea tuzo 3. Umeshanielewa? Na hii inaanza hivyo hivyo mdogo mdogo. Achilia wale wapiga kelele, wale wanapiga kelele tu bro. Na sasa hivi umeona toka imetoka I Made It wameongeza challenge. Hauja notice hicho kitu? Wanaona hapa tunapotea sasa. Wameongeza challenge sasa hivi, ukiangalia Instagram wameongeza challenge, wanafanya sana promotion, ukienda TikTok huko ndo usiseme. Kwa hiyo asikwambie mtu bro, Harmonize anaimba Kiingereza, anaimba lugha ya kigeni. Nyimbo ambayo inaimba lugha ya kigeni haiti kwa haraka sana kwa sababu wanaoelewa ni wachache. Inakuja taratibu taratibu mpaka wale wanaoelewa waeleweshe hao ambao hawaelewi, ndio nyimbo inakuja inafumuka. Umeshanielewa? Hata ukiangalia nyimbo ambazo zinaiti bongo za Nigeria ambazo zinaimba Kiingereza au za nchi zingine ambazo wanaimba Kiingereza, ni nyimbo ambazo zina take time. Huko kwao unakuta imeshaiti labda wiki 2 au mwezi, ndio inakuja inaiti bongo. Umesha. Kwa hiyo hata hii nyimbo ya Konde unakuta sehemu nyingine huko ndo ina hit vibaya sana sasa hivi, au baada ya mwezi au miezi miwili ndio utakuta sehemu ina hit sana. Ni nyimbo ambayo inaishi, inaweza kukata miaka 2 miaka 3 kwenye game. Umeshaelewa? Kama unavyoona Single Again. Umeshaelewa? Mangoma kibao yamekuja yamepotea, lakini Single Again umeona bado ipo. Acha haya mabablish wanaimba hawa, utamu unaisha dakika 0 unatupa pembeni. Hamna kitu. Umeshanielewa? Ya, kwa hizo nyimbo unazoona hizo zitavuma tu. Vup. Kelele ya mwezi mmoja chali. Hii ngoma ambayo ametoa Konde ni ngoma ambayo inaishi. Itaishi na kuishi na kuishi. Sio ngoma ya kupotea leo na haiwezi kukurupuka hivyo kama unavyokurupuka ngoma zingine. Ni ngoma imeimbwa Kiingereza bro. Kuna mtu anayemuelewa Bob Shmurda pale alichoimba? Kwa hiyo lazima utulize akili uweze kumuelewa ndo ngoma ianze kukuingia kichwani. Umeshanielewa? Yeah. Kitu kama
Bana, huyu ni Abi Kubanga na haya ndo ambayo amekuwa akizungumza kuhusiana na ngoma ambayo mwanamuziki Harmonize ameitoa, I Made It, au sio?